American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV katika mji wa Columbia hapa katika jimbo la South Carolina tumetembelea makazi ya ndugu zetu kutoka katika nchi ya DRC ambayo iko katika Afrika ya Kati pamoja na Rwanda, Burundi na Uganda. Hawa ni ndugu zetu ambao wameishi katika kambi za Nyarugusu na sasa hivi wanaishi katika mji wa Columbia, South Carolina. Vijana hawa wamejikita zaidi katika fani ya mziki wa hip hop na wanatumia lugha za Kinyarwanda, Kiganda pamoja na Kikongo katika kutunga nyimbo zao. Kwa hiyo basi American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tutafanya mahojiano na mwanamuziki hao, wasanii hawa wajulikanao kwa jina la Zigzag ambaye yupo hapa katika mji wa Columbia, South Carolina. Tutawaleteeni mahojiano katika siku za baadaye ili kuzungumzia hasa ni kitu gani ambacho kimemvutia au kimewavutia zaidi kushiriki katika mziki wa hip hop hapa Marekani. Huyu ni mtangazaji wenu wa siku zote wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV ambaye yupo katika studio za Columbia, South Carolina, ambaye atawaleteeni mahojiano haya ili kuweza kuwasikia na kuwaelewa ni nini hasa wanakifanya hapa katika mji wa Columbia, South Carolina. Miaka 20 iliyopita ndugu zetu hawa walikuwa wakiishi katika kambi za Nyarugusu ambazo zipo katika mkoa wa Kigoma, Tanzania, na walipata bahati ya kuhamia na kuwa na makazi yao ya kudumu katika jimbo la South Carolina na katika mji wa Columbia, South Carolina. Wengi wao waliishi kama nilivyoanza mwanzo katika kambi za Nyarugusu na wengine walikuwepo katika vile vile kambi za kule Uganda, Kampala, na wengine waliishi katika kambi kule Rwanda na Burundi. Na katika mpangilio wa Umoja wa Mataifa ambao uliweza kuwaleta na kuwakamilisha makazi yao ya kudumu kuwepo katika taifa hili la hapa Marekani. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tunafuatilia ni nini hasa baada ya wao kufika hapa kitawavutia na kuweza kubadilisha maisha yao ambayo walikuwa wakiishi katika kambi za wakimbizi katika zaidi ya miaka 20 iliyopita katika bara la Afrika. Sasa hivi wapo katika bara la Marekani na katika jimbo la South Carolina katika mji wa Columbia, South Carolina. Tutawaleteeni niseme tu mahojiano na ndugu zetu hawa ambao walikuwa wakimbizi miaka 20 iliyopita na sasa wana zaidi ya miaka 5 wakiishi katika mji wa Columbia, South Carolina. Kwa hiyo huyu ni mtangazaji wenu wa siku zote Dr. Patrick Nigula. Msisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu. Asanteni sana kwa kutufuatilia na kutusikiliza.